Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Thomas Comeback I for jina leo kwenye exclusive interview niko na Mr. Flani amazing sana kama mnavyomuona, niko na Shabebebe au sio, Young Fisi kwenye exclusive interview. Leo ni full story na jamaa langu hapa. Wewe inakuaje?
Shwari bro.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Mishe vipi?
Ah, afadhali tu.
Harakati
Poa.
umepoa
Kawaida yangu bro, si unajua tuna mazingira.
kabisa, lakini kama kinyonge zaidi hivi.
Ndio. Leo.
Yeah.
Ah, sijui ndo njaa hiyo sijui.
Umejaa hiyo au sio?
Yeah.
Lakini kwanza tukisema upande wa sanaa kwa sasa hivi unaonaje sanaa hapa kwetu?
Sanaa hapa kwetu kambini.
Yeah.
Naona ipo na tena kwa upande mwingine naona ipo.
Haipo.
Ndio.
Unaona ipo, upande mwingine unaona haipo. Kivipi?
Maana sijaona toka tuachie Chwanda mpaka hivi sijaona nyimbo trend nyingi.
Yeah.
Ndio.
Okay. Unahisi ni kwa nini haijatokea ngoma nyingine kama Chwanda?
Ni tuseme ni kujiongeza kwa wasanii, pia kutafuta ngoma trend tuseme kwa mfano ya kuangalia hii ngoma nitaifanya ili washabiki wataichukuliaje, watastukaje.
Yeah. Yeah.
Ndio, yani kitu ambacho kitastua mashabiki ndio kitu ambacho kinakuwa kina trend.
Yaani idea. Au sio?
Ndio kama hiyo. Yeah.
Yeah, nakubali sana. Yeah, unahisi mnatumia mbinu gani mpaka mfanye kitu ambacho kina trend na kinapendwa na mashabiki?
Cha kwanza tunaangalia soko, tunaangalia kipindi hiki soko iko wapi, mashabiki wanapenda kitu gani, tunaingia mule mule.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Kipindi cha True Music.
Sio eti kipindi cha True Music. Nasema tunaangalia kipindi cha mashabiki.
Yeah.
Ya wanataka kitu gani? Mashabiki wanataka ngoma za aina hii, wanataka ngoma za aina hii. Mashabiki washapenda ngoma za mapenzi siku hizi. Inabidi tupete mule mule tuangalie kama tunapenya. Ndio.
Au sio?
Ndio.
Lakini kipindi hicho ulikuwa True Music.
Ya kipindi hiki ni kwa True Music.
Yeah, au sio?
Ndio.
Nakubali sana. Yeah, kama kawaida mimi naitwa Thomas Comeback for jina lako kwenye exclusive interview niko na Young Fisi Shabebebe, au sio bana? Yeah, niko na Anita hapa kwenye exclusive interview. Au sio blaza?
Ndio bro.
Kabisa. Okay, kwanza tulifanikiwa kupiga mastori na brother DM, akazungumza mambo matatu, akazungumza pia kuhusiana na nguvu ya pili. Nikizungumza nguvu ya pili, I mean kazi na dawa. Nikizungumza kazi na dawa naelewa.
Ndio.
Yeah. Alizungumza kuwa binafsi yeye ameokoka, ila ameokoka hatoacha kupiga mziki au hatoacha kumanage mziki. Unaona? So katika kuokoka kwake ya kuna mambo baadhi akayasema mle ya ukweli kutoka ndani ya moyo wake kuwa alikuwa anatoka na vijana wake au kiwemo wewe Follow Bugatti pamoja na Dalton Gwiji ambaye ni mtumishi Majaliwa pia ameokoka naye kwenda ng'ambo ya pili. Hizo taarifa kwanza ilikuwaje kwaje mpaka mkaanza kwenda kwa mganga ili kusababisha mambo yenu yaende viral zaidi?
Blaza, mimi sikudanganyi, mimi sijawahi kwenda kwa mganga, no.
Kabisa.
Ya, labda alipeleka hapa mtumishi Majaliwa. Labda tuseme maana mtumishi Majaliwa ndo naye amesema maneno kama hayo.
Yeah. Au sio?
Lakini mimi kwa mganga bro, hiyo hamna.
Hamna kabisa.
Ndio.
Vipi kuhusiana na Follow Bugatti?
Follow siwezi nikajua.
Yeah.
Kila mtu ana mambo yake, lakini sijaiona siku ambayo Follow anaenda kwa mganga. La kina Dalton naye sikuwahi kumuona.
Yeah.
La tuseme wameenda, maana wao wenyewe wamesema, sasa nikapiga kitu ambacho wao wamesema.
Yeah.
Ndio.
Au sio?
Labda wao walikuwa wanaenda, mimi sijui, ndio hivyo.
Yeah.
Yeah.
Lakini ushawahi kutembea na Brother DM?
Sana tu.
Mshawahi kutembea watatu?
Watatu.
Yeah.
Mimi, Blaza DM.
Au wanne? Wewe wanne.
Tushawahi tembea sana, tunatoka hapa tunaenda studio, tunaenda mazoezini, sehemu nyingi nyingi tu bro.
Yeah. Yeah. Okay?
Ndio.
Unakumbuka mara mwisho kwenda kwa mganga ni lini?
Kwenda kwa mganga.
Yeah.
Mganga hospitalini au?
Kwa mganga wa kienyeji.
Mganga wa kienyeji hao wa
Yeah. Awa. Yeah.
Mr. Y yuko. Labda tuseme kipindi naumwa zamani, sijaanza muziki, ndio nimepelekwa.
Yeah. Ndio nilipelekwaga na Brother DM.
Yeah. Hamna na mama.
Yeah, okay.
Ndio.
Lakini tukizingatia maongezi ya Brother DM, alizungumza kuwa ni kweli kabisa na akakanusha kuwa ni kweli, ni kwamba si tulikuwa nafanya mziki lakini Tulienda kwa mganga pia kwa sababu hatukuwa napenda ile kuna kazi na dawa aina mbili. Kuna ile dawa ya kuangamiza na ile dawa ya au ya kupush kitu chako. So yeye alienda kwa ile dawa ya kupush kazi zenu. So kwa hizo dawa uliokwenda kwa mara ngapi au uliwahi kujumuika mara ngapi pale?
Mimi akisema kazi na dawa, mimi iliwahi kufanya dawa moja tu ambayo ni mazoezi ambayo nilikuwa najipatia nyumbani, ndio dawa ambayo mimi najua ambayo imenifikisha hadi nafasi ambayo nilipo.
Dawa moja. Yeah.
Ndio.
Mazoezi.
Ndio.
Lakini pale ushawahi kufika nako?
Wapi hapo?
Pale ulikuwa unaenda na Brother DM pamoja na Dalton pamoja na wengineo.
Pale. Studio?
Pale Brother DM alipaongea eti tulikuwa naenda sisi na vijana wangu wa True Music zaidi sana.
Pale wapi sasa bro ambao ulisema Brother Dema anasema eti kama tukwenda kwa waganga.
Yeah.
Alisema vijana wake wa True Music, alitaja mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, alimtaja jina.
Yeah. Tukisema au tukizungumzia vijana watatu wa True Music, unaelewa nani?
Alisema vijana wa True Music
Vijana wa True Music. Yeah.
kuna zamani, alisema zamani au sasa?
Alisema sasa hivi.
Sasa yani tulikwenda kwa mganga sasa hivi.
Aso sasa hivi yani before kidogo hapo, yani kama baada ya miezi kama mingapi ngapi hapo.
Zamani. Zamani zamani vijana tulikuwa wengi, tulikuwa mimi, Follow, Rebo, nani, Sirwanje,
Kabla ya huko ushakuwa yani zamani sana.
huko nishakuwa zamani sana.
Yeah.
Ah, kwingine mimi sidhani, labda ukamuulizie vizuri bro.
Ukisogea hapa miaka karibuni hapa.
Labda ukamuulizie vizuri, maana mimi na vitu vya uganga bro hamna. Atunda mimi mtu wa dini bro.
Lakini unaamini katika kazi na dawa?
Sikudanganya. Ya, naamini ipo sana.
Unaamini?
Ndio ipo sana.
So kipindi Brother DM alikupeleka kwa mganga, ilikuwa neno gani la kwanza kumwambia?
Kwa mganga.
Yeah.
Ah, sidhani Brother Dema hajawahi kuniambia hata nani kitu mganga.
Au sio?
Ya, hajawahi.
Kwa Brother DM aliongopa pale.
Anaweza kuwa anasema kweli kwa wengine, lakini kwangu hamna bro, sidhani. Hapana.
Yeah, lakini tukizungumzia vijana watatu wa True Music, wewe ukiwemo pia.
Ndio nimo kwenye True Music, nimo kabisa.
So wale watatu walikuwa nani na nani na nani wale?
Wale watatu.
Yeah.
Akisema vijana watatu hivi, yani amesema sisi wote kamili. Mimi, Follow, Daltoni.
Kwa mliwahi kushirikiana kwenda?
Ah, kwenda ndo hapana. Labda yani mimi sijaelewa hapo, Brother Jamaa alisema sisi watatu. Kwa hiyo angekuwa amehitaji majina.
Yeah. True Music, yeah, I mean alisema True Music. Tuliwahi kwenda kwa mganga ili mambo yetu yaweze kuwa na mafanikio zaidi, I mean aweze kupush mambo yao, ila sio kwa ubaya, ni kwa nia ya kupush kazi zao. So kwako au I mean kwenu. So nauliza mara ya kwanza kwenda kwa mganga, ilikuwaje au ulipata changamoto gani?
Mara ya kwanza kwenda kwa mganga, mimi nilikwenda kutibiwa. Ya.
Ya pili,
Ah, sijawahi tena.
hujawahi tena.
Maana mimi nimekatazwa na mama kuhusiana na masuala ya uganga uganga. Wagaya amini sana, si unajua tena Ukristo bro.
Yeah.
Mimi naokoka bro. Kifupi mimi ni mtu wa dini na nasali Jumapili, nasali Jumatano, ndio kama hivyo.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Kwa katika mambo ya dini naamini sana.
Ya, naamini maana hakuna ambaye anazidi Mungu bro.
Yeah.
Asikudanganye ya.
Hivi nikizungumza jilinde na mimi nitakulinda, ili ni andiko gani inatoka kwenye kitabu gani?
Kwa kuhusu masuala ya Biblia hapo bro, naweza nikakudanganya kwambia eti yeah. Lakini kanisani mimi naingia kama kawaida na jana mimi niliona interview ya Brother DM, nikasikia kisi alivyosema, nikasema Brother DM mbona ameongea au kisa na amekuka kanisa au ndio inawaruhusu kusema sema hivi, mimi mbona mimi simuelewi.
Kipengele sana.
Nikampigia follow nikamuuliza unasikia kisi Brother DM alivyoongea interview, akasema interview gani? Nikamwambia angalia kwanza interview ambayo imepostiwa sasa hivi Alexander. Akafuatilia akasema ndio hivyo alivyoongea. Akanjua akaniuliza kwani hayo tupeleka kwa mganga gani ambaye hajulikani? Simon akatupigia simu akasema mbona wewe mnajifelisha sana, au naye anasema hivi na yeye anasema hivi. Nikamwambia chukulia kawaida, kwani yeye akisema ndio itakuja. Mbona Dalton alisema vingi kumzidia yeye, lakini habja tunania hata kitu. Akasema poa, nyi pambaneni basi.
Yeah.
Ya, ndio alituambia tu.
Yeah, maneno yale yaliwaathiri kiasi gani?
Mimi kama mimi nimeshazoea, maana toka zamani sisi True Music tu watu wachawi, mara mnaroga nini. Kwa hiyo ni kawaida bro.
Cause Brother DM alivyosema kuwa alivyotoa shuhuda yake kuwa True Music kweli wanaenda kwa mganga na yale maneno ya before ya Kameki vipi? Kwa mashabiki unahisi ilileta changamoto gani?
Ya, kwa mashabiki maana niliona comment pale.
Kuna baadhi wamekubali na kuna baadhi wameipuuzia, wamechukua kama vile mitaani fulani Brother Dieme hivi na hivi, yeah, kama hivyo.
Yeah. Au sio?
Kwa nataka tu kuwaonyesha mashabiki yetu fulani kuhusu masuala ya waganga. Masuala ya waganga yapo, lakini sio kila mtu ambaye anatumia sasa haya mavitu ndio.
Au sio?
Yapo na yanasaidia, lakini hayaja akasaidia kama gisi Mungu anaweza kapenda. Mungu anaweza kuambia wewe utatoboa na utatoboa tu. Hata uende kwa mganga nani bro, huwezi ukatoboa. Hadi Mungu mwenyewe aruhusu wewe utaenda ndio.
Au sio?
Oh.
Nakubali sana. Yeah, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Leo kwenye exclusive interview niko na jamaa langu hapa Young Fisi Shabebe boy, au sio bana? Yeah, full masori. Okay bro, taarifa zilizopo sasa hivi au zinazo trend kitaani ni za Young Fisi kuondoka True Music. Hiyo nchi imekaaje?
Young Fisi kuondoka True Music.
Yeah.
Hiyo ndo kama hivyo yani Young Fisi. Mimi sweti nimeondoka na sweti nipo, lakini nimeanza kazi zangu.
Okay.
Ndio nimeanza kazi zangu kama Young Fisi, nijipambanie kwanza haki yangu, niangalie nitafika wapi, God akini bless na penya. Yeah, ndio.
Dada ya Kiblesi unapenya.
Ndio.
Kwa taarifa zilizopo Young Fisi ameondoka True Music rasmi, au sio?
Mimi sijasema hivyo.
Yeah.
Nimesema tu nimeanza kama Young Fisi.
Okay.
Lakini kusema tu nimetoka True Music sijasema hivyo, ama nipo True Music sijasema hivyo.
Yeah.
Nimesema tu nimeanza kazi zangu na nani leo na saa 5 na saa 4 ya usiku kazi yangu itakuwa out.
Yeah.
Ndio kama hivyo.
Na yuko kwa jina gani?
My Valentine kwa mashabiki zangu msubiri tu, japo promotion ilikuwa ni kidogo sana, matatizo yalinishikashika kidogo.
Yeah. Yeah.
So unajua mtu mwenyewe kujipambania bro ni kitu kigumu sana.
Yeah.
Inabidi kwa nipate support za huku na huku ndo kazi iko fresh. Ndio.
Au sio?
Ndio.
Okay. Labda ni changamoto gani ushaipata baada ya kuondoka True Music? I mean, unasema haujaondoka na bado upo. Yaani upo haupo, au sio? Yeah, so unahisi ni changamoto gani na kutokea kwenye kipindi hicho hapo?
Changamoto?
Yeah.
Changamoto hamna. Changamoto hamna, ila tu kwa watu baadhi wananiambia eti ewe naona ufunga channel yako na True Music nini, yani maswali waga mengi WhatsApp ndo hivyo. Kama ndio changamoto ambayo napata, maswali yako mengi sawa. Watu wengine wanaona wale labda siwajibii na kiburi. Hasa maswali hivi mimi nitajibiaje bro?
Au sio?
Ndio.
So, wewe unaweza ukajibu nini mashabiki kuhusiana na hayo maswali?
Haya maswali ambao wanauliza kama nimetoka True Music.
Ya umetoka au bado upo?
Oh, angalie tu siku zinakwenda mbele, hazirudi nyuma.
Yeah.
Kama nitakuwa kutoka natoka, kama nitakuwa wa True Music daima ndio hivyo.
Au sio?
Yeah.
Lakini bado upo kwenye mduara.
Yeah, yani wachukulie tu hivyo kama nilivyoongea hapo tu.
Au sio?
Yeah.
Cause mashabiki wachukulie nini kwa sasa hivi? Habari gani au taarifa gani wachukue au wajijengee kwenye vichwa vyao?
Sasa hivi wachukulie kama saa 4 nitaposti kazi yangu My Valentine ni saa 4 ya usiku siku ya leo hivi.
Yeah. Au sio?
Ndio.
Nakubali sana.
Asante.
Okay? Labda mashabiki kuhusiana na upo True Music au haupo True Music, yani wajijengee kitu gani kwenye ufahamu wao wa akili?
Wow.
Yeah.
Siku zinakuja tu bro, ndo watatambua. Sasa nikasema eti leo ndo niseme yani hamna, sitakufa leo wala wao watakufa leo. Mungu atabless, watafika hadi siku yenyewe watajua ukweli. Ndio ndio. Kama hiyo.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Asante.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi ni Amos Kambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na mwanangu faida yangu Fisi Shabebe Isenu, au sio mwanangu? Yeah. Behind camera niko na mwanangu Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.